Kabir,
Usinikatae tu pasipo kunipa nafasi Ana. Unaweza ukaizuia furaha yako mwenyewe kwa kung'ang'ania mambo ya zamani. Kwa nini usijaribu? Na ukiona mambo hayaendi kama unavyotaka, tunaweza kuachana tu. Kwani kuna shida gani?
Kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza. Kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi.
uko sawa?
Saidie, najisikia vibaya.
Wapi? Na unafanya nini hapa?
Najisikia vibaya sana. Hapo. Ah, mama.
Jamani, sasa mimi nakusaidiaje? Eti.
Naomba tu nisaidie kunipeleka nyumbani. Najisikia vibaya sana. Naomba nisaidie dada.
Sawa, nionyeshe wapi ni wapi?
Huku ni huku.
Unajisikiaje?
Najisikia vibaya sana. Mapigo ya moyo yanaenda mbio. Sijui na pressure.
Ngoja nikakuletea maji.
Sasa jiko lipo huko.
Huko. Unajisikiaje?
Afadhali kidogo.
Kama unajisikia vibaya sana, kwa nini usiende hospitali?
Ndo nimetoka huko.
Umetoka na huko kwenye hali kama hiyo?
Ndio, nilikuwa naenda kliniki. Nitakiwa niende na Kevi, lakini Kevi hapokei simu zangu tangu jana. Nikaamua kwenda mwenyewe. Na wakati wa kurudi ndo nilikuwa najisikia hali kama hii.
Shida nini sasa?
Nahisi ni mimba tu. Si unajua mimba ikiwa ni changa, mambo yanakuwa ni mengi. Alafu mimba yangu inanisumbua sana na hakuna mtu wa kuniangalia. Na Kevi kama unavyojua, hataki hata kunisikia.
Yaani hajali hata kidogo. Anachotaka yeye ni kukurudisha wewe tu maishani mwake. Mimi na huyu mtoto anatuona kama mzigo tu. Samahani, sikumaanishi ujisikie vibaya, lakini hii ndio hali halisi. Asante sana Ana kwa kunisaidia. Licha kwa kufanyia mambo yote yale, lakini umekuwa na roho nzuri sana.
Maana ni wewe wa kuniliwaza, hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda.
Nimekuja haraka. Niambie kuna habari gani nzuri unataka kuniambia?
Ulikuwa sahihi mpango wako kumtumia Ana. Yule mwanamke anaonekana ni mjinga sana.
Amefanya nini?
Yaani hiyo roho nzuri yake ndio itanisaidia kumrudisha Kevi. Utaona.
Kivipi madam?
Ana ataniletea Kevi kwa mikono yake yeye mwenyewe, kwa sababu nishajua udhaifu wake.
Huyu sasa amezidi. Inakuwaje anasahau mpaka tarehe ya kwenda kliniki?
Hapana, itabidi nitumie nafasi hii kwa faida yangu mwenyewe.
Kweli wewe ni kiboko Madam Sweet.
Ndiyo, sasa hivi nitacheza na akili ya Ana. Nitamfanya anionee huruma kiasi kwamba atakosa kabisa muda wa kufikiria kurudiana na Kevi. Na Ana akimkataa Kevi, ni lazima atarudi kuwajibika kwa familia yake.
Nilikwambia lakini Madam Boss kuwa itafanya kazi.
Ndiyo James, we subiri tu, utaona matokeo yake.
Lakini kingine Madam Boss, inatakiwa kuwa makini sana. Kevi atakiwi kujua kama unaonana na Ana. Na kingine inatakiwa ujifanye umebadilika. Sawa? Umenielewa Madam Boss?
Kila kitu niachie mimi James. Sasa hivi nitakuwa mwigizaji wa kushinda tuzo ya mwigizaji bora. Ana atakuwa mdoli wangu kwa sasa. Nitacheza naye ninavyotaka mimi.
Umefanya vizuri Ana. Umemsaidia malaika asiokuwa na hatia, tena kwa makosa ya watu wazima. Hata hivyo Kabi ni mwanaume mzuri sana. Ananipenda, ananijali. Nitaki nini tena? Nina uhakika baada ya muda nitamsahau Kevi na kujifunza kumpenda Kabili tena.
Hii ndio kweli ya mwisho Kivi.
Nilikwambia mimi mtoto ataingia kwenye laini muda si mrefu. Unaona sasa?
Hongera yako bwana.
Asante. Unajua yule mwanamke alikuwa ananipenda sana. Sema tu alikuwa anatafuta visababu vya ukimbizo kimbizo kama michezo ya kuku. Na sasa kaingia chaka.
Sasa inakuwaje? Kwa sasa ushampata. Vipi utamuoa kaka?
Nani amuoe? Ana ni mwanamke mzuri sana. Ni mwanamke mwenye mvuto wa namna yake. Na siwezi ongea uongo ndugu yangu. Nampenda. Ila siwezi kufikia hatua kwamba nimuoe nimweke ndani. Kwanza kabisa na upendo ujana wangu. Kwa hiyo nile kwanza ujana, sitaki kujifunga. Pili, Ana ni mwanamke ambaye anafaa sana kwa matumizi.
Hivi unadhani utaendelea kumpumbaza mpaka lini?
Usijali. Najua namna ya kumweka mwanamke wangu kwenye mstari. Na Ana sio mwanamke wa kitofauti sana. Ila ana nafasi tu ya kipekee kwenye moyo wangu. Ndio maana moyo wangu ukauchukua tu automatically.
Ila sawa kaka. Unajua hizi sketi ziko nyingi sana. Mimi sioni kama kuna haja ya wewe kujifunga.
Si ndio? Ah. Unajua mwanangu Yusan?
Naam.
Yaani kila nikija kwako hapa, kila nikija kwako lazima niondoke na tabasamu. Kwa sababu tunafarijiana sana ndugu yangu. Usiwe mbishi yani. Nataka nikutoa out tukapata chakula cha jioni pamoja na kujifurahisha kidogo.
Nashukuru sana Kabili, lakini leo sijisikii vizuri kabisa. Labda tutoke siku nyingine.
Kwa nini lakini?
Siko sawa. Nakuomba nielewe tafadhali. Tunaweza tukatoka hata kesho.
Unafanya nini na huyo kijana?
Haya kuhusu.
Kijana, sikufahamu wewe ni nani, lakini nafikiri sio sahihi kuendelea kumshika huo mkono mpenzi wangu.
Sikufahamu wewe ni nani, ila nahisi utakuwa umechanganyikiwa. Ana ni mpenzi wangu mimi na sio mpenzi wako. Umenielewa?
Ninavyojua mimi, Ana yuko mmoja tu, hawajazaliwa mapacha, na Ana huyu ni mpenzi wangu mimi. Ana, naweza kuvumilia hasira zako, naweza kuvumilia yote unaonifanyia, adhabu yoyote ile naweza kuvumilia, lakini sio hii ya kushikana ovyo na wanaume tena barabarani. Siwezi.
Hebu niachie kwanza Kivi. Mimi tumeshaachana Kivi. Hivi kwa nini usiendelee na maisha yako kama mimi? Eh? Nimeshaendelea na maisha yangu kama unavyoona. Kutana na mpenzi wangu Kabili.
Unasema? Unasemaje wewe?
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah.
Kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza. Kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi